Wilaya Ngorongoro ni wilaya ambayo ina ukubwa na ni pana, alafu pia iko mpakani, na wilaya zote za aina hii zina changamoto zake. Lakini kazi nyingine muhimu mlio nayo nyie ni kulinda mipaka ya wilaya hii. Kwa swala la ulinzi na usalama ni la watumishi wote wa serikali, na baadaye muende mkawaelimishe wananchi walioko kwenye eneo lenu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, moja kati ya mambo muhimu ambayo mnatakiwa kuyafanya ni kuhakikisha kwamba mnadhibiti mipaka yenu na kwamba haivamiwi. Na mimi nasema mwende mkaconcentrate kuhakikisha kwamba mipaka inabainika wazi, inajulikana, hata kama mpaka ni mrefu, ili mradi tumewagawia eneo lenu, hakikisha eneo lenu lote linakuwa chini ya control yenu. Lazima mtambue kutoka mwanzo wa mpaka wenu mpaka mwisho, na lazima kuwe na alama ambazo nyinyi mtakuwa mnazitambua. Na wala msitarajie waziri wa mambo ya ndani aje hapa ili aje kuweka mipaka. Hapana, ni jukumu la halmashauri yenyewe. Na wengi wanaoingia huko wanaingia na mifugo. Wakati taifa letu tunahangaika kwa kuwa na mifugo mingi, kila siku na mapigano ya wakulima na wafugaji kwa sababu ya kuwa na ongezeko la mifugo. Sisi hatujajipanga kudhibiti kuingiza mifugo. Jambo hilo sasa likome. Nenda mkaimarishe, nenda mfanye patrol. Na lazima mshiriki kuwaelimisha Watanzania walioko hapa ndani kudhibiti mipaka yao. Wewe na timu yako ya kamati ya ulinzi wa usalama, wekeni utaratibu wa kuilinda mipaka ile na kudhibiti biashara zinazofanywa ndani ya nchi kwa kuingia wateja kiholela. Kama mtafanya biashara kwa sababu ya ujirani mwema, inapofika saa 12 mwisho kila mmoja akae kwake. Lazima upeleke timu ya kumonita amekuja nani, nani hajaondoka, kwa nini? Kama hajaondoka unakamata. Huo ndio utaratibu.
Imetolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu.